Lakini wale ambao wanaongea huko nje, mnawaelewa? Mnafahamu hawa wanaongea huko nje? Mimi nilikuwa kiongozi wa Azimio kule bungeni, si kuwa tu mbunge wa kawaida. Mimi nilikuwa kiongozi ya Azimio kule bungeni, na kwa hivyo naelewa hawa viongozi hawa, mimi nawaelewa kabisa, nawaelewa kabisa. Hii grupu ya sijui wa Munyoro wote nimekuwa nao bunge, wengine nilikuwa nao Azimio kule nje. Hawa wazee wa sijui Gachagua, sijui Kalonzo, sijui Eugene Wamalwa, nani tena sijui, hawa wote hawana uwezo wa kushindana na Mheshimiwa Ruto. Wacha niwaeleze, mimi nawaelewa. Wanatumia mbinu gani washinde Ruto kwa debe na mbinu gani? Ni kujidanganya bure. Hawa wazee hawana uwezo hata kidogo, hata kidogo ya kushindana na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na kwa hivyo wasipotoshe wananchi. Ile jambo wananchi wanahitaji ni maendeleo na mpango. Kama unaongea huko nje na una mpango ya maendeleo, unapoteza wakati bure. Ama namna gani? Na wakati wanaeneza siasa za chuki, za ukabila, wanarudisha nchi ya Kenya nyuma, si ndio? Lazima tukemee siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya wananchi, si ndio? Siasa za utengano, ati si siasa ya wapi? Siasa ya sijui ya makasins, si ndio? Ati makasins, ati sijui shareholding. Hiyo ni siasa ambazo zimepitwa na wakati. Lazima tuangalie mbele na tujue ya kwamba Kenya ni nchi moja ya kila mwana Kenya, na Wakenya wote ni sawa. Iwe uwe wewe ni Mgiriama, uwe Turkana, uwe Mluya, uwe Mjaluo, uwe Mteso, wewe uko na haki ya kuishi hii Kenya na kupiga kura na vile vile kupigiwa kura. Si namna hiyo? Mimi nimekuwa rafiki wa karibu sana na ule alikuwa gavana wenu, Mheshimiwa Odeke Sospeter. Mimi na yeye tulikuwa vijana wa baba miaka mingi hata kabla hatujakuwa wabunge. Kwa hivyo mimi niko na urafiki na nyinyi, si ndio? Na sitaki wananchi wateswe, wapotoshwe na propaganda na siasa za peni mbili.